Mtazamaji wa TBC1, karibu katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali vya hapa Sabasaba, ikiwa ni maonyesho ya 48 mwaka huu 2024. Tanzania ni mahali sahihi ama salama pa uwekezaji. Tupo hapa ndio, ukifika huku zipo taasisi mbalimbali, makampuni binafsi na wizara vile vile zinazosimamia taasisi hizo ambapo ni za serikali. Moja kati ya taasisi ambayo imetia fora humu ndani na inawezesha shughuli mbalimbali kuendelea kufanyika katika viwanja hivi ni Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na tupo katika banda lao hapa. Tutaweza kuzungumza mambo mawili, anwani za makazi, lakini vile vile ule mradi mkubwa kabisa wa Tanzania ya kidigitali ama ya kidigiti. Sasa ukifika humu ndani Sabasaba kuna mambo mengi sana, unaweza ukachanganyikiwa usijue unapoenda ama ukachukua muda mrefu sana, lakini Wizara ya Habari wamekuletea app ambayo ukiitumia moja kwa moja inakupeleka eneo husika. Ndiyo, tutazungumza hayo na kumependezeshwa na mitaa na vibao mbalimbali vinavyoelekeza sehemu hizo ambazo huduma zinatolewa. Nizungumze na afisa hapa. Habari?
Asi salama.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri, karibu.
Sasa unaitwa nani afisa?
Mimi naitwa Mkude Arnold, natoka timu ya kitaifa ya kuratibu utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Tuambie humu ndani mmerahisisha vipi shughuli za usafiri za mtu kufika eneo moja kwenda sehemu nyingine?
Okay, sasa labda kabla sijasema namna ambavyo tumerahisisha, nilitamani mtu ajue tunakifanya nini. Hapa kubwa tunalifanya ni swala la anwani za makazi. Na tunaposema anwani za makazi tunasema ni taarifa ambazo zinamrahisishia mtu kufika eneo fulani. Ni muunganiko wa taarifa ambazo kwa pamoja tukiziunganisha basi zinasema nani yuko wapi na anafanya nini. Kwa hiyo na inaundwa na vitu vikuu vitatu. Cha kwanza ni namba ya nyumba, cha pili ni jina la barabara au ule mtaa, na cha tatu ni postcode kwa maana ya namba maalum ya kata. Sasa ukija kwenye viwanja hivi vya Sabasaba tumetoa anwani kwenye mabanda yote yaliyoko humu ndani, kwa maana kwamba mwananchi anapotaka kutembelea banda lolote humu ndani, ili kumrahisishia kufika, hizo anwani sasa ndo zimewekwa kwenye mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi almaarufu kama NAPA. Sasa kwa kujibu swali lako sasa, manake mwananchi ili aweze kufurahia akiwa hapa ndani ya Sabasaba inabidi awe na mfumo wa kidigitali wa NAPA. Alafu sasa anaweza kutafuta huduma yoyote. Kwa mfano anataka kwenda labda Wizara ya Maliasili kule kuona kuna wanyama, kuna simba na nini. Kwa hiyo yeye anaweza kaingia kwenye mfumo akaandika kama ambavyo nimeonyesha pale kwa mfano akaandika Wizara ya Maliasili na Utalii. Nimeitafuta pale kuonyesha mfano namna ambavyo inaonekana hiyo huduma ni kwenye mfumo huu wa kidigiti. Kwa hiyo nikiona ninaitafuta. Unaweza kuona iko maonyesho Avenue, Wizara ya Maliasili na Utalii, TanTrade. Kwa hiyo hapa mwananchi akiwa na huu mfumo anaweza kubonyeza mwelekeo na akaanza sasa kuelekea kwenye hiyo Wizara ya Maliasili na Utalii na akafika kabisa mpaka kwenye eneo husika. Kwa hapo nimejaribu kuonyesha tu kuna huduma nyingi ambazo wananchi wakiwa hapa ndani wanazihitaji, kwa mfano NIDA, RITA, zote tumezisajili kwenye mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo mwananchi anaweza kuzifikia kutoka sehemu yoyote. Kwa hiyo sisi sasa kazi yetu ni kutengeneza misingi ya watu kuweza kutoa hizo huduma kidigitali. Na mtakubaliana na mimi kwamba moja ya jambo la msingi ni kuweka miundombinu ya utambuzi.
Sasa si tu swala la anwani za makazi. Hizi anwani za makazi ni kati ya mradi ambao upo katika mradi mkubwa kabisa Tanzania ya kidigitali ama ya kidigiti. Habari?
Asante, salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Karibu.
Hebu tupitishe hapo kwenye huo mradi wa Tanzania.
Sawa, asante. Mradi wa Tanzania ya kidijitali ni mradi ambao una malengo makubwa ya kuandaa mazingira ya nchi yetu kuingia kwenye uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo katika huu mradi kuna miundombinu inajengwa ambayo ni wezeshi kwenye mambo ya uchumi wa kidijitali, ikiwemo miundombinu migumu kwa maana ya minara na mkongo wa taifa, lakini pia na miundombinu tete ambayo ni mifumo ambayo itawezesha sasa wananchi pale walipo kuweza kuitumia kupata hizo huduma za kidijitali. Ikiwemo kwamba kwa sababu serikali inaingia kwenye kutoa huduma zake za kidijitali kupitia mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo kupitia huu mfumo, kupitia huu mradi wa Tanzania ya kidijitali inajengwa mifumo ambayo inaunganisha huduma zote za taasisi katika mfumo mmoja ambayo kwa mradi huu tunaita huduma pamoja, kwamba mwananchi kwa kupitia mfumo uliojengwa ataweza kupata huduma ya taasisi yoyote ile. Unajua kuna huduma zinatoka taasisi moja zinaishia nyingine, lakini kwenye ule mfumo anarahisishiwa katika sehemu moja kupata huduma zote. Kwa hiyo pia Kuna advantage kwamba mwananchi anapunguziwa ile gharama ya kupata huduma ya serikali. Kwa hiyo utaona kwamba kuna minara imejengwa vijijini, serikali imewezesha kujengwa kule ili kumwezesha yule mwananchi aliyeko kule kuweza kupata data. Ili aweze kupata huduma za serikali za kidijitali lazima awe na internet yenye nguvu. Unaona? Kwa hiyo basi kwa kupitia hiyo minara ambayo ina 3G and above, mwananchi ana uwezo sasa wa kupata huduma za data na kuweza kuaccess huduma zozote zile za serikali au zinazotolewa na watu binafsi.
Naam, usisite kabisa. Elimu kama hii inapatikana hapa katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari katika maonyesho haya ya Sabasaba mwaka huu 2024. Zamani yalikuwepo mabanda ya Jakaya, Mkapa na Ali Hassan Mwinyi. Sasa hivi imefanyiwa maboresho makubwa kabisa. Ni maarufu mabanda ya Wachina, Mandoro 1, lakini vile kuna nyingine pale la pili. Kwa hiyo ukifika huku karibu na ofisi za NIDA na RITA utakutana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, utapata elimu hiyo kwa kina kabisa kuhusiana na Tanzania ya kidigiti pamoja na anwani za makazi na miradi mingine inayotekelezwa chini ya Wizara ya Habari. Mimi ni Khalid Gangara na hii ni Sabasaba 2024.